Mi binafsi ni mshabiki wa Apostle Kapola. Kapola na mke wake, mi hata watoto wangu wanasali kwake. Ni mtu ambaye ameweza kuteka vijana, ameweza kuteka na kuichambua Biblia kwa njia yake nzuri. Unajua kila mmoja anaichambua Biblia kwa kufikisha message ya watu kuwa na imani. Na imani inatafutwa kwa njia yoyote ile. Yoyote ile. Ili mradi umtambue Mungu. Sasa mke wa Apostle Kapola amewapa siri kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa sisi kule kwenye dini leo maana nisome na vipengele kidogo. Tunasema kwamba kutoa ushuhuda kwa Wakristo, ushuhuda ni silaha. Sasa mke wa Apostle katoa ushuhuda kwa Wakristo, kutoa ushuhuda ni silaha. Sasa mke wa Apostle katoa ushuhuda, nyie mashetani mnakataa. Sisi Wakristo tunasema kutoa ushuhuda ni silaha. Lakini kuna kipengele kimoja, mimi huwa nasoma soma sana Biblia, najaribu kusoma Biblia sana. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Tukaenda mbali zaidi. Sasa kama pastor mwenyewe Apostle kasema yeye tajiri, nyie mnaumia nini? Nani duniani hapa kaja kuwa maskini? Mishipa imewatoka. Nani duniani hapa kaja kuwa wote tumezaliwa tukimtegemea Mungu mbele ili tufanikishe milo mitatu na ikiwezekana kuwa zaidi. Sasa mtu kajisemea bwana mimi tajiri, macho yamewatoka. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi wanangu wanasali kwa Apostle pale. Nami nataka niwaambie ninyi, Tanzania hii wapo wachache sana kama wale. Wana uwezo, wana mvuto. Kwa Tanzania yetu tunao wachache sana, wazidi wawili, akiwepo na Kapola. Kwa hiyo Kapola, kuna neno moja nitaka tena nikusomee kwenye Biblia. Linasema hivi: wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Narudia hapo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Biblia inasema hivi. Kwa hiyo Apostle Kapola, hongera. Na ukiona unatukanwa inamaanisha message imefika. Na ukiona unabezwa na watu mishipa kuwatoka inamaanisha wewe ni mkubwa. Na kazi ya ukubwa ni watu kushupaa. Tatukanwa, ufai. Watu watajirekodi wamebeba mitungi ya gesi. Na kati wanasahau mitungi hiyo ya gesi inawasaidiaga mahospitali kupumua, kufanya nini, hiyo hiyo mitungi ya gesi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Kapola. Umeweza kufikisha message wewe na mke wako kwa njia sahihi kabisa ya watu kugundua kwamba kumbe kwenye imani kuna hili na hili linaweza likatokea. Hujatumia nguvu nyingi. Na nimpongeze shemeji vile vile. Kasema wewe mi tajiri, wewe kinakuuma nini? Na ndio maana watu wanashindwa kusurvive, kupiga hatua, kwa sababu wanaangalia mwenzetu kapata nini. Wewe ukasema wewe unaangalia tu maisha ya wenza, wewe umepata nini? Mimi nimepata kuwa tajiri, wewe unanungunika nini? Wewe unakasirika nini? Wewe mshamba. Wewe mshamba.
Kapola na mkewe ongereni sana kwa sababu moja tu, mmefikisha message. Kwa inaweza ikawa njia mliofikishia message watu wakaidharau dharau, lakini watu wamemtambua Mungu kwenye hiyo hiyo njia mliofikishia message. Watu wameitambua amani kwenye hiyo hiyo njia mliofikishia message. Watu wamejua kuna Mungu kwenye hiyo hiyo njia mliofikishia message. Na watu wamejua kuna nyumba za ibada kwenye hiyo hiyo njia mliofikishia, kwa sababu hiyo njia mmeiongelea kwenye nyumba ya ibada. Ni kitu sahihi kabisa. Kwa hiyo Kapola nakupongeza bwana, na mkeo nampongeza sana. Tutamtafuta Mungu kwa njia yoyote ile, ili watu waokoke, ili watu waabudu, ili watu wawe na hofu ya Mungu. Lazima tutumie hata maneno yao ya mtaani kwa ajili kuhakikisha wanamrudia Mungu wao. Mimi kwangu hata wanangu wanasali kwake, na nawapelekaga pale viti vya mbele, wanaabudu na kukesha. Umefika muda sasa, lazima tutoe maneno magumu ili watu waokoke. Lazima tutoe maneno magumu ili watu wamfate Bwana. Watu wamekuwa sio wema tena, roho ile ya kiimani imepotea, watu hawana hofu ya Mungu. Sasa ili tuwarudishe kundini hao wana kondoo wa Mungu, lazima tutumie maneno yao. Puliza kidogo, gesi kidogo, mtarudi tu kwenye imani. Kapola, safi, asante.